Nzuri na nisikufiche, hii tumewachia ndugu zetu nao kidogo, kwa sababu tunajua ligi kuu hawachukui, FA hawachukui. Wao tulikuwa nilikwambia ni juzi, tumewachia Mapinduzi, tumewachia na Ngao ya Jamii kidogo, nao watambe mjini, na leo ndio mwisho wa kutamba kwao.
Okay.
Leo ndio mwisho.
Unamtumia salamu gani?
Tumewachia salamu, naambia ndio kinini kile kinini, trophy yao ya kwanza na ya mwisho kwa mwaka huu.
Na Manara unamwambiaje?
Ndio yani sasa hivi wajikusanya wote, familia wajikusanye kwenye trophy hii hapa. Ile baada hii ligi kuu tunachukua wenyewe, FA tunachukua wenyewe, tukutane Champions League.
Mmefeli wapi kwani leo?
No, katika maisha lazima uwe na utu. Katika maisha lazima uwe na utu. Jifunze kuwa na utu. Ule ni utu tunawachia. Tusipokuwa na utu sisi nani atakuwa na utu? Binadamu anapimwa kwa vitu viwili, utu na unyenyekevu. Sasa sisi unyenyekevu tunao, kwani tusionyeshe utu kwa wenzetu? Wameweka hela, wamenunua, wamechukua jezi za mizukule, sio wamefanya nini? Msiwape hata Ngao ya Jamii. Ile mbao tu. Unaona kila kitu pale.
Sema ahadi yako ya jana ile watu
Ni mbao ile tunawapa, tumewachia.
Kombe lenyewe?
Mbao, si mbao ile imetengenezwa. Hata unaweza kukaa ukaichonga hivi, unaichonga mbao sasa wewe umeona ile meza kabati la Simba kweli unaenda kuweka mbao? Tumewachia ndugu zetu kwenye kapeti lao leupe, kwenye kochi lao leupe wakaeke. Ila nawaambia tu ligi kuu hawachukui, FA hawachukui, tukutane Champions League. Wao wameshatoka, sisi ndo wenyewe.
Sema watu kama wanasema Simba wana vijana wadogo wadogo sana.
Ndio sasa wanataka ndio mpira, wanataka watu vijana wadogo wenye damu. Oh, umeona ile? Vijana wadogo wameonyesha football nzuri.
Nani yeye mtaje?
Wale si wanaoteotea.
Nani mtaje?
Peter Banda umeona mambo yake. Karuka karuka tu kidogo.
Alifunga nani yule?
Nani?
Alifunga goli la Yanga.
Goli Yanga alisamiwa nini? Wachezaji hawajulikani wazee, unaniuliza mimi wazee nitawajua. That's football. Tumewaachia ndugu zetu. Tumekuwa na utu.
Safi sana.
Bwana.